Jumapili iliyopendeza. Kama umeumbwa na Mungu basi piga vigelegele, jipongeze sana. Nipo mbele yenu hapa katika madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kutoa shukrani. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo Mwenyezi Mungu kanitendea katika maisha yangu, hivyo sina budi kutoa shukrani. Ilikuwa tarehe 5 siku ya Jumapili, siku ambayo nitaendelea kuikumbuka, maana sijaandika kwenye daftari, bali nimeandika kichwani kwangu na kwenye ufahamu wangu. Siku hiyo baba yetu Prophet Charles aliomba kuhusu swala la kufungua ufahamu. Hiyo siku kwa kweli sitaisahau. Ufahamu wangu ulifunguka tarehe 5 ya mwezi huu wa pili. Nilikuwa ni mtu ambaye kwanza sipendi kufanya kazi. Nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikatoka tu nyumbani nikatembea, nisijue watoto wanakula nini. Lakini siku hiyo baada ya kutoka hapa kanisani, nilifika nyumbani nina nguvu za kutosha. Nikamwambia na mke wangu, kesho naenda CCM nikatafute bodaboda. Na kweli siku ya Jumatatu nilienda, nikaenda nikatafuta pikipiki, nikaahidiwa kupewa, nikapewa pikipiki ya Daiwaka, nikaendesha siku 3, nikamrudishia mwenye nayo. Siku ya Jumanne ni siku ambayo nimepata pikipiki yangu ya kuendesha mwenyewe. Kwa hiyo nimeamua kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani ya viti viwili, lakini bado ninaahidi kuna shukrani nyingine ambayo nimepanga kuja kuitoa. Jamani, ninawapenda sana. Kitu cha mwisho ambacho ningependa niseme, tumtafute sana Mungu kwa bidii. Tumtafute Mungu sana kwa bidii. Tusisinzie.